Karibu mwaya shoga yangu, si unajua tena.
Shakaribia shogangu. Sasa hapa nyumbani.
Nakwambia ndo kama ulivyozikuta.
Naona bado upo tu nang'ang'ania kwa huyu mwanaume.
Ndugu yangu, yaani hapa lilishanichosha lakini nashindwa kuliacha, sijui nimeniroga mimi mwenzio.
Yaani wewe shogangu nishakwambia, yaani ingekuwa mimi, ningekuwa shaondoka kitambo tu. Eti nikae nang'ang'ania kwa mwanaume ambaye hana pesa.
Mwenyewe ndo natafuta hiyo ramani ya kutokea mwenzangu. Usi katoka tu hivi hivi. Ndio natafuta visababu mwenzangu hapa nipate chance ya kutokea. Huwezi ukatoka tu. Yaani hujakosewa la nini? Ndio natafuta hivyo visababu vidogo vidogo niviunganishe. Siku nikivikusanya hivi nikapata chance. Ni kama mshale.
Haya sasa. Haya sasa tuachane nayo. Vipi jioni tunatoka?
Hayo ndio maneno sasa. Sasa hayo ndio maneno sasa. Maana sasa hapa shoga yangu nataka nitengeneze mikakati mama kutoka.
Hapo ndo nakuaminia shogangu.
Maana bila kumvuruga nikamchachafya nikaanzisha timbwili hapa. Sitatoka.
Fanya ufanyavyo, tutoke jioni kama kawaida yetu. Maana tusipofika maeneo, si unajua tutafeli.
Ndugu yangu, marejesho ndio hayo. Haya, kausha damu nayo mwenzangu ndio iko
Sasa shogangu, ngoja nikwambie. Mimi kama kawaida yangu, mama wa kuamsha amsha, ngoja niende zangu nikajiandae. Kija kukupitia na wewe nikute umeshakiamsha. Sio nipite eti wewe tutagombana.
Shoga yangu, si unajua yangu. Sija kufeli. Yaani hapa nitakiwasha. Yaani hapa penye tumekaa hapa nafikiria naingia na gia ya ngapi?
Shogangu, unataka nikufundishe na maneno au?
Hata moja zinatosha. Na
Sikatakuja. Anakuja tu. Atakuta umeshajinunisha. Akikuongelesha tu unakiamsha hapo hapo. Unapata na chance ya kwenda kujiandaa, watu tunapita hivi. Viwanja tunajiachia kama kawaida yetu, tunarudi saa 6 saa 7 usiku.
Hapo sawa. Kuelewa. Nimeshapata akilini mwangu kimeingia kitu. Kwa hiyo nitapata tu chance ya kuanzisha.
Angalia sijui kaanzisha ukaanzishiwa, mimi sipo. Mimi naenda bye.
Haya bwana
Haya.
Wewe uende ukajiandae taratibu, kwa maana nakujua. Unajiandaa taratibu kama bibi kizee. Ole wako. Si unajua vile vitu vyetu vile.
Kama kawaida yetu.
Kwani wewe uogopi? Haya bwana.
Nimuogope nani, umri wenyewe mdogo huu.
Haya bwana.
Haya.
Wenyewe. Hodi.
Maskini tunagonga mlango kwa kutoka.
Wewe, sura miguu yako hii hapo, si uinuke uende ukaangalie nani. Usisumbue mimi.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu shangazi.
Asante.
Go leta viti hapo tukae hapa mara moja.
Haya.
Kuchoshana tu. Nenda huko.
Shangazi hapa. Kwa tukae kwa pale sababu
Ah. Basi sawa. Asante, habari za hapa?
Safi shangazi.
Za nyumbani hapa.
Safi za huko nyumbani.
Nzuri. Oh, upo eti?
Sipo shangazi.
Na mimi naona. Sasa bwana, mimi kilichonileta hapa.
Shangazi.
Sasa bwana mwanangu, mimi kilichonileta hapa ni hiki kimoja. Ni kuhusu yule rafiki yako. Nadhani wewe ni rafiki yake mkubwa sana.
Sana.
Siri yako, siri yake, si ndio?
Ndio.
Sasa bwana, mimi na huyu mwinga wangu ambaye ni mke wa rafiki yako. Toka wameoana sasa hivi ni mwaka wa pili. Sioni hata mwijukuu, eh? Bora yenu nyinyi mna hata aka katoto kamoja ambako mmekaacha huko kijijini kwenu. Kwa bibi yake sijui, kwa bibi yake sijui kizaa nani, kizaa wewe au kizaa nani?
Sawa sawa. Kwa bibi yangu, bibi yake za mimi yani.
Aha. Sawa sawa.
Na.
Sasa bora yenu nyinyi. Sasa mimi huyu rafiki yako ndugu yangu. Ndio kama hivyo nilivyokuambia kwamba takriban miaka hii miwili sasa hajapata mtoto. Labda wewe ni rafiki yake mkuu, kwa sababu mnaambizana siri nyingine hii hii, na anakwambia wewe unamwambia. Labda katika pita pita zenu huko, labda umeshawahi kusikia labda amezalisha sehemu.
Shangazi leo umekuja na maswali magumu.
Unajua mimi naumia, roho yangu inaumia sana eh. Mtoto wenyewe kama unavyojua rafiki yako yupo huyu mmoja tu amezaliwa mmoja tu na kaka yangu mimi. Sasa huyu mwanamke aliye naye sasa hivi wana muda mrefu hawana mtoto. Sasa unashtukia kesho na kesho kutwa huyu amefariki. Ina maana mimi nitaishije bila hata kubeba kajukuu eh? Yaani mimi napenda sana nibebe mjukuu, lakini sasa ndio hivyo mwanamke huyu sijui ana matatizo gani maskini. Yupo yupo tu kama goigoi pale nakwambia. Sijui ni tasa namba isogawika, yani mimi hata simuelewi. Eh?
Shangazi leo umekuja na maswali magumu. Lakini nitakujibu tu kwa sababu unataka kufahamu. Huyu rafiki yangu bana alikuwa na wanawake huko nje, mimi ningekuwa nafahamu. Kusema kweli, hajawahi kuniambia kama na mwanamke huko nje. Yaani hana hata michepuko. Mwaminifu sana kwenye ndoa yake huyu jamaa.
Hapo hapo ndo anapofeli sasa. Hapo hapo ndo anafeli. Yaani nikawa na babwaja maneno kumlaumu yule binti wa watu, kumbe huenda hana makosa yeye yule binti, huenda ni mzima, huenda mwanangu ndo ana matatizo. Sasa wewe si ni rafiki yake, si ujaribu kumshawishi eh? Atafuta hata kabinti huko nje atoke nako, labda huenda anaweza akabebesha mimba.
Shangazi, mtu kama sio tabia yake, sawa. Yaani hata kama ujaribu kumconvince vipi, yaani mpaka kuelewe. Utaona kama unataka kumpotosha tu. Kwa hiyo mimi nishamwacha yeye atakapoona kwamba sasa inatosha, atachukua maamuzi mwenyewe ya kutafuta mwanamke mwingine ambaye anahisi labda ataweza kubeba nani mimba. Sawa. Kwa hiyo atajua kwamba sasa ni muda ambao umefika, muda umezidi sasa ukaa mwanamke bila mimba, ataamua yeye. Lakini nikisema mimi ni mforce, ataona anataka kumharibia nani tabia yake.
Ndio hivyo mwanangu, umwambie rafiki yako, mimi na mimi nataka nibebe mjukuu eh. Unajua nimeshachoka, hata ukienda pale kwake, hata ukiomba maji ya kunywa anakuja yeye mtu mzima, badala ya kuja katoto kadogo kaniletee maji ya kunywa ambako ni kajukuu, anakuja yule mama. Unajua nimeshamchoka. Yeye anakera sio siri.
Hivi huyu hatuli humu ndani au?
Kwa hiyo shangazi, ukiangalia natakiwa hivyo kweli, lakini kama hivi unajua maisha ya wanandoa bana, kusema yaingilie sana, sometimes unaweza kuona kama unafiki.
Kakaa tu huko, hata amejiweka tu huko. Simchibuo sasa hivi.
Kwa mwanangu siwezi kumwacha kumuona eti hivi anaangamia hivi hivi. Yaani lazima niangilie kabisa. Eti namuona mwanangu anapotea. Umri ndo kama hivyo, jua linaenda hivyo. Eti afe bila mtoto.
Hivi hayo. Hivi wewe hatuli leo?
Mke wangu, si nimeshakwambia kila kitu, nimeshakupa maelekezo yote.
Umeniambia nini wewe? Umeniambia nini? Umetoka tu hapo kajikalisha, alafu hujui kama umeniacha humu ndani mimi nasikia njaa au?
Pole kuna wageni, lakini mke wangu, si utulie kwanza jamani.
Wageni kitu gani? Wageni
Makubwa.
cha mgeni wala nani hapa?
Na kuna kumbe naona mtihani kama huu.
Ndio kuniongelesha uone.
Shangazi, acha tu bana.
Aisee, mambo ya kwenye ndoa. Haya. Mimi sio hayo yalionileta. Mimi ndo kama hivyo nilivyokueleza. Sababu na mimi nina ya kwangu hapa. Nikisema kwamba nianze kujaji ya kwenu. Hapana. Mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia kuhusu rafiki yako. Na umwambie kabisa rafiki yako, ikishindikana kufanya hivyo nilivyokuambia, kumtafutia yako sijui kama mwanamke, ikishindikana nakwambia time hii lazima nitamletea mwanamke mimi mwenyewe pale pale kwake, na kuja naye kutoka kijijini namleta, mimi naenda.
Shangazi, tutakuwa tunavunja rekodi hapa.
Tena umsisitizie, mwambie kwamba shangazi yako amesema kwamba Ukiendelea kukaa na huyu mwanamke anakuletea mwanamke mwingine wa pili, la sivyo achana na huyu mwanamke. Ile sasa lazima nimlete mwanamke ili kusudi tupime sasa, je, wa kwangu ndo ana makosa au wa kwake? Tutaona.
Basi sasa nitajitahidi sasa.
Haya, mimi naenda.
Sasa shangazi.
Ndio biashara ngumu.
Mwenzangu ndolo la kutosha. Mambo yenyewe ndo haya.
Ndio hivyo tena, hizi ndo kazi zenyewe sasa.
Ndio hadi nikupe hivi.
Sasa utafanyaje? Ndio hivyo tena.
Mbona ndo hivyo sasa.
Moja moja biashara inakuwa inakwama kama hivi. Toka nifike hata sijapata kazi.
Mimi ndo kabisa hata kukuuliza mambo.
Hadi wewe bwege kweli.
Ati ni mambo unaishi wapi?
Ila hela ndo hamna chochote.
Ni mawili mawili sana.
Tusubiri. Ila muda bado. Najua muda wa biashara bado, subiri. Bado bado.
Mke wangu, sogea basi hapa mama.
Sogea ugundue nini?
Sogea basi mke wangu.
We nini wewe, hebu niache huko.
Sasa mke wangu naye kweli. Una taaluma mke wangu.
Nikuonee huruma ya yatima, hebu niache na usinishike.
Sogea basi.
Ah, niache bana, mimi sitaki unishike huko.
Ah, jamani mke wangu. Sogea basi mke wangu hapa.
Kila mara unanishika shika unanishika shika wewe. Unajua gharama ya mwili.
Sasa nishike nani mke wangu?
Odi.
Wewe msubiri huko.
Odi.
Karibu. Nishike unishike mimi. Hey, shoga. Karibu. Hebu ngoja nichukue hapa kiti mara moja.
Asante.
Pita huko nini? Mkako nini? Karibu.
Asante.
Ah, hebu njoo tukae basi hapa shoga yangu tuzungumze. Ah. Haya, karibu. Karibu mwaya.
Asante. Niambie.
Karibu, ndio ukuta na timbwili hapa kwangu, ndio hivyo kila siku matimbwili hayaishaki.
We naye kila siku.
Sasa utaachaje? Kwa hiyo nguruwe nile nayo humo ndani.
Jamani. Unataka umpelekeshe kama mwanao?
We bibi koma. Ndio mkuja wa moto eh? Taratibu. Oho. Unanijua mbili kasoro.
Kazi ipo.
Na ndo tumeianza kuisha, sidhani kama ni leo. Maana
Mwanaume apelekwe hivyo jamani.
kwa nataka nibebe mgongoni. Eh? Kama mtoto mchanga yule nikae nabembeleza. We ache tu shoga yangu hapa ninayo mazito. Maana nikikupa tu wewe yale robo utadondoka nao chini tu usiinuke.
Hapana. Shoga yangu.
Ndoa yahitaji uvumilivu. Mwanaume apelekwi hivyo, inatakiwa ujishushe, uwe mpole. Ukiwa mkali, unadhani mume atafanyaje?
Hivi wewe hivi uko sawa wewe kweli? Hauna malaria? Yaani mimi nimnyenyekee huyo? Hayo mambo ya kufanya msukule mama ni wewe unayaweza. Sawa eh? Mimi kuongea nitaongea. Unanielewa? Akienda tenge mimi napinda. Sawa? Hizo habari za kunyenyekea mama nimekuachia wewe, mama ustazi. Si unanielewa vizuri wewe? Sasa shoga yangu sikiliza. Naomba tuongee haya yaliyoko hapa yaliyokuleta. Maana wewe mwanaume tukianza kumzungumzia hapa tutatibuana muda si mrefu. Namjua mimi yani ya humo ndani kwangu nayajua mwenyewe.
Shoga yangu, wala sina malaria, mzima mzima upo, lakini mimi tu nilikuwa nakushauri, ndoa yahitaji uvumilivu.
Ndio hivyo mwenzangu, ya hapa nayajua mwenyewe.
Hata mimi nina mazito.
Ah, sio kama yangu.
Shemeji. Shemeji.
Abe shemeji, salama kwema, mzima nzuri za hapa.
Sasa hizi shemeji. Kwema shemeji. Mzima za nyumbani. Safi. Jambo jamaa.
Ajambo, asante.
Sawa, karibu sana shemeji.
Wewe
Wewe, ni dina ni.
unamwangaliaje hivyo mwenzio?
Yaani nimenikaa hapa. Yaani natamani nini? Nilitapika lakini yaani siwezi.
Shoga yangu, wanaume siku hizi ni wachache.
Ah, hii wewe, wachache kitu gani lakini sio kwa huyu. Yaani si nijichanganyaje Mungu wangu mimi au nililogwa? Ah! Maana sio kwa hii ndoa jamani mimi.
Leo unamsema vibaya, unataka hadi kumtapika. Ipo siku utajuta na kumtafuta na usimpate.
Uzuri mimi sio majuto, mama, na sitojuta kwa taifa yako. Wanaume kibao tena wana hela na wanahudumia mama, upo.
Hali ya kuwa wanakuona bado uko kwa mume wako, toka uone kama utawapata.
Wewe mama, ushauri na umetosha, sawa? Sio nikakuchamba sasa hivi hapa tukatibuana hapa. Bora hata shoga yangu yule ndio tunaenda, lakini wewe yani tu sijui kwa nini tu yani napendaga tu hata kukutana na wewe. Maana wewe yani pigo zako sio kabisa zinaboa boa. Wewe vipi bwana, mbona uchangamki? Ndoa ndoa tu.
Leo unaniona sina maana, lakini ipo siku utaniona nina maana. Nakupa tu ushauri mzuri, lakini hutaki. Ipo siku utanikumbuka. Kilichonileta hapa nilikuwa nimekuja na shida, shoga yangu, marejesho, nimekwama.
Haya.
Nilikuwa naomba uniazime 20,000 ili nikarejesha.
Sasa wewe, mimi mwenyewe hapa ndio unavyoona hivyo. Hicho kibwana kimejiweka humo ndani ndugu yangu. Kimekaa ndani kama utumbo, hakitoki. Ile yenyewe hakuna tu hapa sina. Shoga yangu mwenyewe 20,000 mwenzangu sina, na wewe umepoa mno. Na moja moja unatoka. Wenzako tunatokaga tukirudi tuko vizuri, marejesho tunapeleka. Sasa wewe ndio kujifanya mke ustazi. Shauri yako.
He? Kutoka?
Sasa ni mtoto, uelewi?
Kutoka vipi?
Hapa naongea na mtoto wa chekechea. Tafuta danga shoga yangu likuwezeshe. Kaa hivyo hivyo na mashungi yako, utabumbwa.
He, shoga yangu, hicho sio kilichonileta hapa. Hayo mambo mimi siwezi. Shoga yangu, naomba niende, maana naona habari zinakuwa nyingine kabisa.
Ndio we ndio nimekufukuza.
Shoga yangu umenifukuza. Haya, tutaonana kwa wakati mwingine.
Haya sasa shoga yangu, lakini ndio hivyo.
Haya.
Jiongeze mama, jiongeze.